Kuna rapa na mwana hip hop.
Ambao ni MC.
Yeah, mwana hip hop, hip hop ni vile unavyoishi, rap vile unavyofanya. Sasa makosa yanapofumbiwa macho huwa yanadai haki. Mwisho wa siku tunakuja tunaingiza makosa katika haki za kimsingi, mwisho wa siku tunazoea, ndio tunaishi maisha hayo. Lakini na imani hip hop ni nguzo. Hip hop ni vile unavyoishi, rap vile unavyofanya, so kwa lazima utambue wewe unataka unafanya nini. Jamii, hip hop inabidi uguse jamii ambayo inakuzunguka kwa namna moja ama nyingine. Ila rap unaweza kufanya tu kwa sababu ya watu. Yoyote yule ambaye anapenda kusikia katika sikio lake, ukazungumzia chochote, lakini misingi ya hip hop inajulikana: kukemea, kuelimisha na kadhalika. Kuna vitu vingi hapa katikati.
Uhali gani mtazamaji wa YouTube channel ya Nyayo TV? Bwana, kama ilivyo ada yetu, leo tupo kitaa tukiwa tunazungumza na miongoni mwa watu ambao wapo muda mrefu katika ile game la hip hop, HIPHOP. Ni utamaduni ambao katika jamii kwa namna moja au nyingine haupewi sikio kubwa sana, lakini kiuhalisia hawa watu wana hip hop ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi kubwa sana. Tuko hapa mitaa ya Saku, timu nzima ya Nyayo TV imetia kambi hapa ili kujua baadhi za harakati za huyu ndugu yetu. Bwana, mambo vipi?
Poa dadi.
Gudi kabisa.
Da, jana best fresh.
Bwana, jina lako ni nani? Waambie watazamaji wa Nyayo TV kwa ufupi.
Jina langu naitwa Abadani Ali Ngomba. Hili ni jina kutoka kwa wazazi, ila jina langu la sanaa naitwa DabyDaby.
DabyDaby.
Yeah.
Kwa nini DabyDaby?
DabyDaby ilikuja kwa sababu ya uzito, yani kitu fulani ambacho kimechukua uzito sana. Aidha kama mchuzi sotojo, kama ngumi basi ukigongwa huwezi kunyanyuka.
Ndo maana ya DabyDaby, uzito, si ndio?
Yani dabi ni kitu kizito, lakini dabi dabi ni kama ushindani. Yani ni tunazungumza kama dabi Simba na Yanga, yani dabi ya.
Yeah, sasa ndugu yangu, wewe ni mwana hip hop
Really yeah, mimi mwana hip hop.
na umeifanya ile game la hip hop kwa muda gani?
Naona nikasema kama siku ya kubale sikumbuki, lakini imani ni muda mrefu sana na wish hip hop na naielewa muda sana.
Kwenye mziki naona watu wengi wanapokuwa wanafanya mziki kuna watu nyuma ambao wanakuja. Kiufupi ni nani ambaye alikufanya wewe ingie katika mziki wa hip hop, au kwa kiufupi ni nani ambaye alikufanya wewe utambue kwamba una kipaji cha kuimba huu mziki wa hip hop?
Mtu alionifanya nitambue na kipaji cha muziki ni mimi mwenyewe, kwa sababu nilijikuta mtu akifanya na mimi narudia kile ambacho kimefanya, afu watu wanaonisikiliza wanasema kwamba mshikaji, mbona kama una kitu hivi. Lakini mtu ambaye ameniinspire kwa kiasi kikubwa sana ni Msodoki.
Young Killer.
Yeah, of course, yeah, the best.
Kwa nini Young Killer?
Kwa sababu ni jambo la kwanza ni mwanaharakati.
Yeah.
Pili, katika harakati zake mtu aliyemkubali kwamba anajua pia ni mwanaharakati Fid Q. Kwa sina imani kwamba nina nafasi ya kumkosoa. Ndio maana kauli yake nilipenda katika mstari mmoja, sema tumeumbwa kupambana, maana kuishi kuiona kesho, unaniombea uhai ili niishi kwa mateso. Yani ile tu, yani binafsi inanitosha mimi kumkubali Young Killer, anajua.
Kwa hiyo kiufupi unasema unamkubali Young Killer kutokana na mistari ambayo anakuwa anaiandika.
Of course, yeah, ni mtu ambaye anaifikirisha akili. Maana kuna mtu mwingine ni burudani tu, lakini yule anamaanisha anachozungumza. Hata ukijifaini unakuta kwamba anazungumzia kitu ambacho future. Yeah.
Rap ni kuzungumza kuhusu jamii na changamoto ambazo zinatokea katika jamii. Lakini rap ya sasa hivi imekuwa ina changamoto nyingi sana. Yaani ma rappers wengi wanakuwa wanaimba vitu ambavyo kwenye jamii havipo. Marapa wengi wameacha ile kazi ya msingi ambayo hip hop inatakiwa ifanye kazi na ile misingi ya hip hop. Ili unalizungumziaje kwamba rapa wengi wa kibongo kuikacha miiko ya hip hop na kufanya mziki ambao wenyewe wanaita ni mziki wa kibiashara
Kwanza kuna rapa na mwana hip hop.
ambao ni MC?
Yeah, mwana hip hop, hip hop ni vile unavyoishi, rap vile unavyofanya. Sasa makosa yanapofumbiwa macho huwa yanadai haki. Mwisho wa siku tunakuja tunaingiza makosa katika haki za kimsingi, mwisho wa siku tunazoea, ndio tunaishi maisha hayo. Lakini na imani hip hop ni nguzo. Hip hop ni vile unavyoishi, rap vile unavyofanya, so kwa lazima utambue wewe unataka unafanya nini. Jamii, hip hop inabidi uguse jamii ambayo inakuzunguka kwa namna moja ama nyingine. Ila rap unaweza kufanya tu kwa sababu ya watu. Yoyote yule ambaye anapenda kusikia katika sikio lake, ukazungumzia chochote, lakini misingi ya hip hop inajulikana: kukemea, kuelimisha Na kadhalika. Kuna vitu vingi hapa katikati. Yeah.
Mimi binafsi nimekuona kwenye baadhi ya nimekusikiliza kwenye nyimbo zako kadhaa ambazo umekuwa umezifanya. Mathalani Wezele na ile nyingine inaitwaje ile ambayo nimesahau?
Oh. First time naingia studio, ngoma ya kwanza nilifanya Mapenzi ya Dhati.
Ya Mapenzi ya Dhati. Mule kwenye Mapenzi ya Dhati umepita sana. Ni kitu gani ambacho kilikufanya uiandike ile ngoma ya Mapenzi ya Dhati?
Ni true story. Ni kitu ambacho kilinikuta. Naweza nikasema ndo hip hop yenyewe kwa sababu ni kitu ambacho kipo katika reality. Ndio maana nikasema hakuna maswali yanayokosa majawabu. Nahitaji faraja baby, usinipe tabu. Maumivu ndani ya moyo unayonipatia kisilani, penzi uchoyo, hata kunihurumia. Kwa manani nashukuru naweza kuvumilia. Wewe ndo babu wa kushoto mi na wa kulia, jasiri wa penzi lako, kiniacha nitaumia. Sina doso bishoso chanzo kunikimbia. Nilimzungumzia mwanamke fulani hivi ambaye nilikuwa nampenda, lakini baadaye akaja akachange. Ndio maana nikamwambia hakuna maswali yanayokosa majawabu. Katika real life ya mahusiano lazima tuwekane wazi kwenye baadhi za sekta. Sasa yeye akawa ni mtu fulani ambaye anapenya. Wezere nijaribu pia kumsifia yule yule mwanamke ambaye kwenye mapenzi ya dhati. Ndio maana nikasema wote kodo kodo macho vidole kwako wanapagawa na wewe shape hadi mwendo wako, wambie watambue mimi ndo kiboko yako, nijigambe nitanue nivimbe na penzi lako, sinifunge mdomo yani ya.
Kwa hiyo kiufupi nataka kuniambia wewe mwanamke alikuwa na mzigo vitu anavyopenda Harmonize, si ndio?
Mimi naamini kwamba mwanamke mwenye shape anavutia kwa watu wengi. Na hisi Harmonize inawezekana mtu wa pili, mimi kama mtu wa kwanza.
Kwa hiyo Harmonize kuiga wewe.
Ya namuelewa sana.
Sasa tuachane na hivyo vitu vingine, ni kuchomekea hapa swali la kizushi kwenye hii section. Nataka uniambie, unitajie miongoni mwa marapa wako bora watano wa hip hop ambao nakubali, ambao haipiti siku huo umewasikiliza.
Kwanza jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuniuliza swali ambalo linajenga fikra. Mimi naamini mi shabiki wa muziki mzuri, sio shabiki wa mtu. Mtu wa aina yoyote akifanya muziki mzuri mimi napenda. Kwa sababu usiaminishwi na sikio, huwa naaminishwa na fikra au maubongo uliokuwa hai ambao unafikiri na kudadavua. So rapper the best kama Fid Q ni msanii wa kwanza, namuelewa. Ukimwangalia Msodoki namuelewa. Kuna mtu kama Disaster namuelewa. Kuna mtu kama naweza nikasema Mwana FA the best sana, namuelewa sana, na wengineo. Hawa watu niliowataja kwa sababu wanafanya ngoma ambazo zinaishi. Wengi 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 akina Roma na kadhalika. So ni yani nikisema niwataje siwezi kuwamaliza, ila nawakubali. Ila mimi ni shabiki wa muziki mzuri na ambao sijawataja hata ni rahisi, sina maana kwamba siwakubali, ila naamini kwenye muziki mzuri. Yeah.
Sawa, na hapo tujaribu na kagemu kadogo. Mtu anakuletea wasanii wawili akikwambia Nash MC na P Mawenge, unaenda na nani?
P Mawenge, Nash MC, P Mawenge. So
Unaenda na nani?
huwezi kuchagua moja kwenye mbili, moja utaitenga.
Lazima uchague moja.
Nash is the best. Of course.
Disaster Vina na Rapture,
Ise mafuta na maji huwa anajitenga siku zote. Disaster is the best.
Fid Q na Lado, huyu jamaa Lwembo usiulize.
Fid Q is the best.
Sasa John Makini Mwamba Kaskazini na
Wewe na hizo ndio kunitengenezea ugomvi.
hapana, sikutengenezee ugomvi.
Mimi mara kwanza nisikia ndugu mtangazaji, mimi nilikwambia mara kwanza ni shabiki wa muziki mzuri.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa hapo naona kama nitakuja kutengeneza utimu.
Hapana hii
Wote hawa the best. Hata ndio maana nakwambia kwenye mbili moja nitaitenga.
yeah.
Ujue unaniambia nichague.
Ndio. Yeah.
Lakini naona inatosha.
Unaogopa?
Amna, kwa sababu ni watu ambao wanajua, unajua Na ukiwa shabiki wa kitu kizuri inabidi useme kweli, usisifie maiti kwa sababu ina nafasi ya kukuuzi.
Yeah.
Msifie mtu hata kama yuko hai.
Umpe maua yake kiufupi.
Of course, yeah. Kwa hiyo naamini vazi jeupe ni sanda ambalo halina doa, lakini ili litimie lazima udundushwe marashi. Huwezi kunielewa, lakini naamini kwa wana hip hop wakidadavua wataamini.
Yeah, sasa nashukuru kwa muda wako. Una lipi la kuongea na mashabiki wako?
Kikubwa ambacho nataka kuongea na mashabiki zangu, jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, bila mashabiki hakuna mimi.
Kwa hiyo kama watanisupport nitashukuru, na pale ninapokosea wana nafasi kunirekebisha, kwa sababu mimi nafanya kwa ajili yao, bila wao hakuna mimi. Kikubwa zaidi tu nawashukuru sana, na watembelee katika mitandao ya kijamii, wanitumie kama DabyDaby Ngomba, watanipata, asikize ngoma zangu ya, na mizigo mingine ipo jikoni. Yani coming.
Wakae mkao wakuu.
Wakae mkao wa kula.
Bwana, mmemsikia?
Plate number kwa mbele unaweza ukagongwa, ila nyuma angalia unaachiwa vumbi. Yeah, ndoto za masikini kila siku na waza pesa. Kaka usije mjini, huku mjini hakuna lefa, mlinzi kaibwa kazini. Mrudisheni depo, msimcheke padelezini, ameingiwa na mapepo. Mimi ni soja mwenye vyeo, nikienda sirudi nyuma, ni ukoloni mambo leo. Bogo kwetu kuna tukio la kukumbuka kwa alivyokufa Nyerere. Nafsi zinatusuta pamoja na nywele, njaa zinatukimbiza na ukame, piga misele, unga umepanda bei pamoja na mchele, viongozi madarakani na sio napiga kelele, sina beef vita kama vya kijeketile na wakati na dis na hakuna majaji na vya flow mimi naimba mbele ya mtangazaji, ndio mic hiki ndo jaji na imani mnanisikia. Mimi ni mkali kwenye game japo singati cheki na kuwavimbia. Oh, inatosha bro.
Bwana, huyu mwanangu ni vile tu muda hautoshi, ni mwanangu wa kitambo sana. Mwanangu anachana sana sana. Anachana, namaanisha kuchana sio kuchana peke yake, anachana na kuchanika pia. Huyu ni DabyDaby Ngomba. Ngoma zake nyingi zipo katika mitandao ya kijamii, unaweza kwenda kumsearch kama DabyDaby Ngomba. Bwana, asante sana mtazamaji wa YouTube channel ya Nyayo TV. Hiki ni kipindi chetu pendwa cha Rap Insight, ambapo hapa ndipo tunazungumza mambo yote kuhusu rap, mambo yoyote kuhusu hip hop, HIP, HOP, mambo yote ambayo yanahusu Uswahili na mambo yote ambayo yanahusu real life. Asante sana kwa kutazama Nyayo TV. Thank for your time.